إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Enyi Islam, ikiwa tuendelea na msururu wa kuelezea nawaqidhul Islam, vichanguzi vya Uislamu, yale mambo ambayo mtu akiyafanya anakuwa ameuharibu Uislamu wake na ametoka katika Uislamu. Enyi Islam, vichanguzi hivyo wanavyoni wameviandika kwa mpangilio, na sisi katika khutba zetu ilikuwa tunaenda navyo vichanguzi hivyo kwa mpangilio, lakini kulingana na yale ambayo tutayazungumzia siku ya leo, itabidi tuchukue kichanguzi ambacho ni cha mbali tukilete karibu. Ilikuwa tunatakiwa tuzungumze jambo la nne ambalo Muislamu akilifanya linaharibu Uislamu wake, lakini itabidi tuzungumzie jambo la nane, kisha huko mbeleni insha Allah tutakuja kurudia vile vingine ambavyo tutakuwa tumeviacha, kwa sababu hili linahusiana na wakati huu. Kwa hivyo ni bora tulielezee hata kama ilikuwa liko mbele kule. Enyi Islam, kichanguzi hicho ni kile ambacho kinasema mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, kuwasaidia wasiokuwa Waislamu, kuwasaidia washirikina juu ya Waislamu. Ikawa mtu anawasaidia wale katika mambo ambayo yanahusiana na dini yao juu ya Waislamu. Hili ni jambo ambalo Muislamu akilifanya linaweza mharibia yeye Uislamu wake na akatoka katika Uislamu akawa sio Muislamu tena. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi ambao mmeamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo ya kuwa ni vipenzi vyenu, ni marafiki zenu. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni vipenzi wa wengine. Waman yatawallahum minkum, na yule ambaye atawafanya kwamba ndio marafiki zake, ni vipenzi vyake miongoni mwenu nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, huyo yeye atakuwa ni miongoni mwa wao, kwa sababu yeye amefanya mambo ambayo ni yao, Kwa hivyo yeye atakuwa miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu madhalim. Hii aya Allah subhanahu wa ta'ala inafanana na ile hadithi ya Mtume maarufu, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule ambaye atajifananisha na watu yeye atakuwa ni miongoni mwao. Al-Imam Abul Fida Ismail bin Kathir rahimahullah alipokuwa yatafsiri aya hii alisema, yanha Allahu ibadahu almu'minin an muwalati alyahud wan nasara. Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza waja wake waumini kuwafanya marafiki na kuwapenda Mayahudi na Wakristo, ay an mahabbatihim wa nusratihim wa tashabbuhi bihim. Maana yake ni kule kuwapenda mtu akawafanya ndio vipenzi wake, akawa anawanusuru na kuwatetea, pia ikawa anajifananisha na wao vile walivyo na yeye yaishi kama wao. Qala Al-Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahu Allah, Al-Sheikh rahimahullah akhadha naw'an wahidan min anwa'i muwalat al-kuffar. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ambaye ameandika hivi vichanguzi vya Uislamu, amechukua sampuli moja katika sampuli zile za kuwapenda makafiri, wa huwa almudhahara, nayo ni almudhahara ambayo ni kuwasaidia. Wa illa falmuwalat tashmulu, isipokuwa neno muwalat linaenea almahabbatu bilqalbi, mapenzi ya moyoni. Muislamu ikawa anawapenda wale wasiokuwa Waislamu, mapenzi ya moyoni, mapenzi ya dini. Wa mudhaharatu almushrikin, na kuwasaidia washirikina ala almuslimin, juu ya Waislamu. Wathanau walmadhu lilkuffar, ikawa mtu yowasifu wale makafiri. Ila ghairi dhalik, na mambo mengineo. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala aujaba ala almuslimin muadatu alkuffar, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia Waislamu kuwafanyia uadui makafiri, wa bughdhihim walbaraati minhum. Waislamu wanatakiwa wawachukie makafiri wasiokuwa Waislamu na wajitenge na wao. Wa hadha mimma yusamma fil Islam bibabil wala wal bara, na haya ndiyo yale ambayo yanaitwa katika Uislamu ya kwamba ni mlango huo wa alwala wal bara. Alwala wal bara ni kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya dini, na kuchukiana pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya dini, kwa sababu wao ni kufar. Uislamu wetu unatuamrisha sisi tuwachukie wao na tusiwapende, na sisi tuwapende ndugu zetu Waislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya dini. Haya ni masala ya alwala walbara, na haya yanafanana sana na yanaingiliana na yale ambayo tumeyataja katika wiki iliyopita. Nitakumbushia tena enyi Waislamu, masail haya ni masala ambayo sisi tuishi nayo, twaishi na wao hao ambao si Waislamu. Kwa hivyo vipi sisi tutatekeleza jambo hili la alwala walbara? Vipi tutawapenda sisi Waislamu wenzetu na tutawachukia wao, na sisi tunaishi na wao? Uislamu wetu umetuelezea mapenzi haya na chuki hizi kwamba ni yale yanayohusiana na dini na sio mambo mengine ambayo hayahusiani na dini, mambo ya kidunia, mambo mengine ya muamalat. Uislamu wetu unaturuhusu kushirikiana na wao, kuuziana, kununuliana, kujengeana, kuandikana katika kazi. Ukamwandika asiyekuwa Muislamu akufanyie kazi yako, au yeye akakuajiri wewe. Hayo mambo hayo ya muamalat, mambo hayo ya kidunia, hayo hayaingii katika hilo, hayaingii katika yale mapenzi ya kidini ambayo sisi tunakatazwa kuwapenda. Kwa Kwa hivyo katika masala hayo sisi tunaruhusiwa kuamiliana na wao kwa wema, ikiwa hawatupigi sisi vita, ikiwa sisi na wao hatuna vita. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala hakukatazeni nyinyi Waislamu kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu, kuishi na wao katika mambo yale ya kidunia kwa wema na kuwafanyia uadilifu, lakini ikiwa wao hawakupigeni nyinyi vita wala hawajawatoeni katika majumba yenu. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa aelewe hayo, asije akachukulia masala haya akachukulia ugumu ikawa anauharibia Uislamu jina. Uadui unaozungumzwa hapo ni masail ya kidini, mapenzi yanayozungumziwa hapo ni mapenzi ya dini, na chuki inayozungumziwa hapo pia ni chuki ya dini. Tukiwachukia tunawachukia katika yale mambo ambayo yanahusiana na dini. Enyi Waislamu, ziko alamat ambazo mtu akizifanya anaonyesha kwamba huyu yeye amekuwa ana mapenzi na wale wasiokuwa Waislamu, ana mapenzi na kufar, jambo ambalo halitakiwi mtu kuwa na hayo. Miongoni mwa hayo atashabbuh bihim fil malbasi, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mavazi, ikawa mavazi yake anayovaa ni kama yale mavazi ambayo sio ya Kiislamu. Jambo la mavazi yenye Waislamu ni jambo ambalo lipo katika Uislamu. Yako mavazi ambayo Waislamu wanatakiwa kuyavaa yanayofanana na Uislamu, mavazi ya Kiislamu. Ukimuona tu utafahamu kwamba huyu ni Muislamu. Na yako mavazi mengine ambayo mtu akiyavaa huwezi jua kwamba huyu ni Muislamu. Kwa dhahir waweza kuona kwamba hata si Muislamu, na kwa bahati mbaya wengine huwa wako namna hiyo. Ukipita wewe ikiwa haukumsalimia salamu ya Kiislamu ukapita, anaweza ukasirikia. Lakini yeye je, amekaa namna gani? Amekaa kama Waislamu au amekaa kama wasiokuwa Waislamu? Walkalam, pia kujifananisha na wao katika mazungumzo. Waislamu wana mazungumzo ya Kiislamu, wana mazungumzo ya kidini. Ikawa mtu mazungumzo yake sio mazungumzo ya Kiislamu, hali ya kuwa yeye ni Muislamu, akawa anajifananisha na wao katika mazungumzo. Wa ghairihima, na mambo mengineyo ya kujifananisha na wao kando na hayo mawili tuliyoyataja. Jambo lingine, enyi Waislamu, at-tasmiyatu bi asmaihim, kujiita kwa majina yao. Ikawa mtu anajiita na majina ya wale kufar wasiokuwa Waislamu. Mtu amewapenda kiasi cha kwamba pia jina lake yobadilisha aliyoitiwa nalo la Kiislamu. Mtu yeitwa Muhammad, Said na majina mengine mazuri ya Kiislamu, lakini yeye akawa anabadilisha majina yale kwa kujiita majina ya kufar. Kwa sababu gani amejiita hivyo? Ukiangalia ni mapenzi yake kwa kuwapenda wale na kuwafanya wale ndiyo marafiki zake, ni jambo ambalo halitakiwi. Hii inadhihirisha kwamba huyu mtu yeye anawapenda wasiokuwa Waislamu, wakati dini yetu imetukataza jambo kama hilo. Jambo lingine, enyi Waislamu, jambo la hatari ambalo Waislamu pia wameliangukia maal asaf baadhi yao, madhuhum wal isharatu bima hum alayhi min almadaniya wal hadara. Mtu ikawa anawasifu wale makafiri, dual alkafira, ikawa mtu yozisifu kwa yale ambayo wako nayo katika mambo ya kimaendeleo, mambo ya kisasa, ikawa anawazungumza Waislamu wenzake vibaya. Wale makafiri ambao nyinyi mnawaita kwamba wao ni makafiri, wao ndio wana maendeleo ya kidunia, wao ndio wenye kutengeneza ndege, wao ndio wenye kuwatengenezea makompyuta, wao ndio wenye kuwatengenezea simu na vitu vingine katika mambo ya kidunia. Kisha nyinyi Waislamu hamna chochote, mpaka kwenye nchi zenu za Kiislamu ikawa mtu Hawajui hata namna ya kufaidika na yaliyomo huko, mpaka kafiri aje kuwatolea mafuta katika nchi zenu. Ikawa mtu awasifu kufar. La hatari zaidi, Waislamu wakiwa wameingia kwenye dhulma, wanadhulumiwa, sisi hatuna uwezo, ikawa mtu yawaombea dua za maangamivu wale kufar, ukamsikia mtu alalamika na kusema ya kwamba nyinyi kazi yenu mkikaa msikitini kuwaombea wao dua mbaya, wakifa wote, haya mambo ya kimaendeleo sisi tutayatoa wapi? Ikawa nyinyi mkikaa mnasema Allahumma ktulhum badada wala tubqi minhum ahada, kwa mfano wa hayo. Kwa hivyo haya ni maneno ya hatari ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kuzungumza maneno kama haya. Hii inaonyesha kwamba yeye ameingia katika mapenzi ya kuwapenda kufar kwa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine enyi Waislamu, waliijabu bi akhlaqihim wa maharatihim, mtu ikawa anapendezeshwa na zile tabia za makafiri, anapendezeshwa na werevu wao, duna nadharin ila aqaidihim albatila wa dinihim alfasida, bila kuangalia itikadi zao chafu na kuangalia dini zao mbaya, ikawa mtu hayatazami hayo. Jambo lingine enyi Waislamu, musharakatuhum fi a'yadihim, kushirikiana na wao katika sikukuu zao. Na hapa ndipo ambapo ilikuwa ninapalenga enyi Waislamu, mtu kushirikiana na wao katika zile sikukuu zao. Na sikukuu iko mbeleni, ninaizungumzia leo kwa sababu ile siku kabla ya Ijumaa inayofuata ndiyo siku yao ya kusherehekea. Kwa hivyo itakuwa ikifika Ijumaa wao washasherehekea. Kwa hivyo ni leo ndio siku mzuri ya kuwaelezea hili Waislamu. Ikawa mtu anashirikiana na wao katika sikukuu zao, au musaalatihim fi iqamatiha, au ikawa anawasaidia wao kusimamisha zile sherehe zao washerehekee, au itahniati bima yunasibuhum, au ikawa anawapongeza katika yale ambayo wananasibiana na wao katika sikukuu yao, au hudhuri iqamatiha, au ikawa atahudhuria pia, au tahniati bimunasabatiha, au akawapongeza kwa kule kunasibiana na hiyo siku na wao akawapongeza. Akawa mtu anawaambia katika zile sikukuu zao happy Christmas, Muislamu akawasema maneno kama hayo, au hudhuri iqamatiha, au akahudhuria katika zile sherehe zao. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani alimwambia mtume wake, fala takunanna dhahiran lilkafirin, ewe Muhammad, usiwe mwenye kuwasaidia makafiri, usiwe mwenye kuwasaidia wao, usiwe mwenye kuwapenda wao. Sasa Muislamu ukampata ikawa ana mapenzi ya kuwapenda hawa watu ambao wanasherehekea mambo maovu, wanasherehekea siku ambayo wao ni ya kuzaliwa Masihi Isa wanavodai, lakini pia wakawa wanadai ya kuwa yeye ni mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akilielezea kwa hasira jambo kama hilo katika Qur'ani akasema, waqalu ittakhadha ar-rahman walada, wakasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia yeye mtoto, akona mtoto Allah, wakadai madai kama hayo. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika nyinyi mmeleta jambo ambalo linachukiza sana, jambo hilo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Wewe Muislamu itakuwaje uende kushirikiana na wao kusherehekea sherehe ambazo watu wanadai ya kwamba Mola wako ana mtoto? Katika itikadi ya Kiislamu sote tunafahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Lam yalid wa lam yulad. Sasa wewe Muislamu utaenda kusherehekea vipi sherehe za watu wanaodai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto? Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kwa madai hayo ya kudai ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, mbingu hukaribia kupasuka pasuka, ardhi hukaribia kupasuka, na milima hukaribia kuanguka majabali kwa ajili ya madai kama hayo. Kisha wewe Muislamu uende ukashirikiane na wao katika sherehe hizo. Andau lirrahmani walada, pale wanapodai hayo yote yanafanyika, mbingu kukaribia kupasuka, pale wanapodai ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala arrahman ana mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Katika itikadi ya Kiislamu Allah subhanahu wa ta'ala haitakiwi kuwa na mtoto. Allah amejikanushia jambo la kuwa na mtoto, sifa ya kuzaa, kwa sababu hiyo ni katika sifa ya upungufu. Mtu akidai ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, anamnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya upungufu, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote ni kamil, zimekamilika. Allah hana upungufu. Wenye mapungufu ni sisi viumbe. Enyi Waislamu, haifai kwa Muislamu kushirikiana na wasiokuwa Waislamu kwa jambo lolote lile ambalo linahusiana na sherehe zao hizo. Hilo ni jambo la kidini. Kwa hivyo hapo katika mapenzi ya kidini sisi tunatakiwa kujitenga na jambo kama hilo. Mwingine atakuja kukuambia sasa amenialika mimi na yeye tumezoeana, twaishi ni majirani, pengine tumekodisha nyumba moja, sasa mimi nitafanyaje na jirani yangu amenialika? Ewe Muislamu, wewe muelezee uhalisia wa dini yako kwa lugha mzuri, muelezee kwa lugha mzuri, bana, hili jambo ni jambo la kidini na dini yangu mimi hainiruhusu kushiriki na chochote katika hilo. Wako wengine enyi Waislamu, kwa sababu pengine yule jirani yake au ndugu yake au mtoto wake ambaye si Muislamu ana heshima na yeye kwa juu, sasa anataka kutekeleza jambo lake la kidini, yomdanganya, yatafuta mbinu ya kukwepa ili asihudhurie. Uislamu umekataza pia kuzungumza urongo. Kwa hivyo wewe ukizungumza urongo itakuwa umefanya dhambi lingine. Kwa hivyo kuliko kufanya dhambi la kuzungumza urongo, kutafuta hoja ili umhepe, wewe muelezee uhalisia wa dini yako kwamba dini yangu hairuhusu hili. Asema Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim Al-Harrani Ibn Taymiyyah rahimahullah, la yahillu lilmuslimin an yatashabbahu bilkuffar, si halali kwa Waislamu kujifananisha na makafiri, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, fi shay'in mimma yahtassu biayadihim, kwa chochote kinachohusiana na dini zao. Haifai mtu kuhusika na chochote katika yale mambo ambayo yanahusiana na sikukuu zao. Muislamu hafai kushiriki chochote. La min taamin, sio kwa chakula. Wako baadhi ya watu, enyi Waislamu, hutaka kuhalalisha chakula cha sikukuu kwa sababu eti waenda kuwachinjia wale wasiokuwa Waislamu. Akwambia bwana, ile nyama ndio haifai kula, akichinja ni kafiri yule, kwa hivyo yeye atatupatia sisi tuwachinjie. Mtu akaenda akachinja eti kutaka kuhalalisha chakula kile. Wewe ukienda kuchinja umeshirikiana na wao katika hilo na umewasaidia na umeingia katika dhambi ya Muislamu. Hakuna mambo hayo ya kuhalalisha eti kile ambacho utakichinja wewe ndio kitakuwa ni halali. Enyi Waislamu, hawa Kufar na hiyo sikukuu inayokuja wanajinasibisha na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amewaita kwamba ni manasara na amewaita kwamba wao ni ahlul kitab. Je, unafahamu ya kuwa ulama wanaelezea ya kuwa Muislamu ikiwa ni nyama, acha kile chakula cha kawaida, ni nyama aliyochinja kafiri, hajachinja Muislamu, kafiri mwenyewe, lakini kwa sharti awe Yahudi au Nasara. Je, unajua ya kwamba wanaelezea kwamba Muislamu anafaa kula? Je, unalifahamu hilo? Lakini akichinja mtu ambaye ni Muislamu yeye, lakini ni tariku sala, haswali, haifai kula nyama yake. Je, unafahamu hilo? Na wanavyoni sio kwamba wameelezea hayo kwa akili zao, bali wamerudi katika nusus za Qur'ani. Isome aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya 5 ya suratul Maida. Allah subhanahu wa ta'ala yasemaje? Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Mwanzo wa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema, leo nimewahalalishia nyinyi vitu vizuri na chakula cha wale ambao wamepewa vitabu. Ukirudi katika tafasiri utakuta ikwambia taam, hapo anakwambia ni dhabaih alyahudi wan nasara, vile vichinjo vyao. Allah asema hillul lakum, ni halali kwenu, wa taamukum hillul lahum, na vyakula vyenu nyinyi Waislamu hillul lahum, ni halali kwao enyi Waislamu. Lakini hilo ni ikiwa halihusiani na mambo yanayohusiana na dini zao. Ikiwa linahusiana na mambo ya dini zao ni haramu kushirikiana na wao. Na pengine mtu mwingine aweza kutaka kuleta hoja nyingi, wewe rudi katika tafasiri za wanavyuoni utayapata hayo maelezo vizuri. Na katika kuelezea pia wameitaja ile hadithi ya ile nyama iliyozungumza ikasema kwamba mimi nimetiwa sumu, nyama ile ilikuwa imechinjwa na nani? Na mtume akala na baadhi ya masahaba wakala mpaka wakafa. Kwa hivyo baadhi ya ulama wakaelezea hayo, lakini ni kwa sharti isiwe ni jambo ambalo linahusiana na dini zao, isiwe ni jambo ambalo linahusiana na siku zao za kusherehekea. Ikiwa ni katika masiku mengine ya kawaida, umepita umemtembelea, ikiwa amechinja, hapo kuna maelezo mengine wanavyuoni. Enyi Islam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, wala libasin, wala kushirikiana na wao katika mavazi. Haitakiwi Muislamu kuvaa kama wao. Wako baadhi ya watu ikifika siku hiyo na wao huvaa nguo za kujirembesha, na wao wakaenda kusherehekea kama wao, kama kufar. Wala iktisal, wala mtu kuoga eti wang'ara aende katika kusherehekea siku zao. Wala ikadi niranin, wala kuwasha moto, ikawa mtu yowasha moto, yatengeneza keki, awashe mishumaa, keki ambayo inahusiana na siku ile, imeandikwa Happy Christmas, na yeye ikawa kata keki kama hiyo, kama wasiokuwa Waislamu, ikawa yuwapamba nyumba yake, yaipamba kwa sababu ya siku hiyo. Hayo ni mambo ambayo Muislamu haruhusiki kuyafanya. Haitakiwi kufanya chochote ambacho kinahusiana na siku hiyo. Tabtil adatin min maishatin au ibada, ikawa siku kama hiyo ada zinabadilishwa zile zilizokuweko, mtu ana ada zake za Kiislamu, lakini siku hiyo awe atabadilisha mwenendo wake na mwenendo wa ibada zake huo utabadilika kwa sababu ya jambo lile la kikufru. Haitakiwi Muislamu kuwa katika hayo.
Wala yajuzu fi'l alwalima, wala haitakiwi mtu kutengeneza karamu akawaalika, wala alihda, wala kuwazawadia, ikawa mtu ana zawadi yake ameiandaa kwa ajili ya mwanawe ambaye sio Muislamu au kwa ajili ya baba yake ambaye sio Muislamu, yasherehekea siku hiyo. Wala albai'i bima yustaanu bihi ala dhalik, na kuuza wale wanabiashara yenye Uislamu na kuuza vitu ambavyo itakuwa wao vinawasaidia. Haitakiwi Muislamu kuuza vitu kama hivyo. Ikawa mtu yeye ni mwenye kutengeneza keki, ikawa yatengeneza keki kama hizo. Ni muuzaji maua, akaweka hayo maua kwa ajili ya siku kama hiyo. Mtu ana nguo, ni mwanabiashara wa nguo, ikawa yapanga nguo zake, huu ndio wakati wa kupata pesa, ikawa anafanya kwa ajili ya hao, akishirikiana na wao katika hilo. Yenye Uislamu ni hatari, asije akaingia katika jambo hili ambalo linaweza kumtoa yeye katika Uislamu. Mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, kuwasaidia wasiokuwa Waislamu juu ya Waislamu wenye Uislamu, jambo hilo ni hatari, jambo hilo ni hatari sana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akum salam.